Tupo hapa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Manyara na kulikuwa na kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa, yani RCC. Tupo na mwenyekiti wa halmashauri ya Mbulu vijijini, atakwenda kujitambulisha, tutazungumza naye machache kuhusiana na masuala mawili matatu ya kimaendeleo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Joseph Mando, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Kwanza nitumie nafasi hii kuambia Watanzania miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu tumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kama ambavyo nchi yetu ya Tanzania imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali, lakini sisi hasa halmashauri ya wilaya ya Mbulu tumeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo hasa sekta ya maji, afya, elimu na miundombinu kwa mfano na utawala pia. Tuna miradi mikubwa ya maji katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu. Kwa mfano tuna mradi wa kwenye mji wetu wa Haydom wa shilingi milioni 345. Tuna mradi kutoka Labai ambao utaunganisha viunga vya kata ya Labai jumla ya milioni 860. Tuna mradi wa milioni 500 kata ya Maskaroba. Tuna mradi wa milioni 647 kata ya Marekadi, na pia tuna mradi milioni 345 kata ya Gidi ambapo mradi unatekelezwa kwenye kijiji cha Morat. Lakini pia tuna mradi kutoka kata ya Binamu ambapo mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri milioni 472. Lakini pia tuna mradi wa Endagi Chano wa maji wa milioni 800. Kwa ndugu zangu, kwa sekta ya maji, Mheshimiwa Rais ameendelea kutua ndoo kina mama kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji kwa ukaribu sana katika maeneo mbalimbali. Lakini pia ukienda elimu, tumeendelea kujenga shule za msingi na sekondari, miradi mikubwa sana ikiwepo na miradi ya SEKU ambayo tumejenga shule mpya ya sekondari ya Endagi Chan. Mradi wa elimu msingi na sekondari tuna jumla ya bilioni 4 na milioni 700 kwa halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Lakini pia miradi ya utawala tuna umaliziaji wa jengo la halmashauri ya wilaya ya Mbulu yenye thamani ya bilioni 4 na milioni 700 ambayo iko kwenye hatua ya mwisho. Hizi zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande wa miundombinu tuna mradi wa lami mji wetu wa Haydom na mradi wa lami mji wa Domosh zaidi ya bilioni 2 na milioni 300. Mradi huu unaendelea kutekelezwa vizuri, na hali kwa upande wa sekta ya miundombinu tunaendelea kujenga madaraja makubwa, daraja la Uta yenye thamani ya milioni 800. Hii yote ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali kadhalika kwa halmashauri ya wilaya Mbulu imepata ajira ya watumishi 164 wa sekta mbalimbali, lakini pia kwa upande wa usafirishaji tumepata magari 4 mapya kwa ajili ya kuhakikisha huduma zinapelekwa haraka kwa wananchi na usimamizi na ufuatiliaji unafanyika kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Kiukweli Mheshimiwa Rais ameiheshimisha Tanzania, ametuheshimisha sisi wana Mbulu hasa kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya yenye jumla ya bilioni 2 na milioni 300. Kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, kwa niaba ya baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Mbulu, ninamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi ya maendeleo kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu. Sisi kama madiwani pamoja na wanambulu tuko pamoja na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa jitihada kubwa anazofanya kwa ajili ya kuhudumia Watanzania. Sisi kama halmashauri tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais na hatuko nyuma kukusanya mapato kwenye halmashauri yetu. Kwa mfano halmashauri ya wilaya Mbulu kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani tuna asilimia 81 mpaka kota hii inayoendelea, ambayo kwa mkoa wa Manyara nadhani halmashauri ya kwanza katika kukusanya mapato kwa sasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi nampa tena mitano mingine kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania kwa sababu nimeona, nimekuwa makamu mwenyekiti miaka 10 kwenye halmashauri, nimekuwa mwenyekiti wa mwanangu wa pili, sijawahi kuona miradi mikubwa ya maendeleo yakitekelezwa kwenye halmashauri. Ninakumbuka nyuma ukipata kama diwani milioni 40 kwenye kata, utazimba mpaka miaka 5, unasema kuna miradi nimeleta hela nyingi sana, lakini kwa Mama Samia unaletewa milioni 600, bilioni 1 kwenye kata. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutimiza ndoto yake ya kuwahudumia Watanzania hasa kwa nafasi ya urais. Mungu ambariki, asante sana.